Upon me.
Biblia inasema roho ya Bwana i juu yangu,
The Spirit of the Lord is upon me,
Roho wa Bwana i juu yangu,
because he has anointed me
kwa sababu amenipaka mafuta
to preach the gospel in the poor.
kuhubiri habari njema kwa maskini.
He has sent me to heal the brokenhearted.
Amenituma kuwaponya, kuwaganga waliovunjika mioyo.
As we are going to pray for you,
Tunapoenda kuomba kwa ajili yenu,
Jesus said, the Spirit of the Lord is upon me.
Yesu alisema Roho wa Bwana yu juu yangu,
The Spirit of the Lord is upon me.
Roho ya Bwana yu juu yangu.
Children of God, without the Spirit of God,
Watu wana wa Mungu, bila Roho wa Bwana
we shall do nothing.
hatuwezi lolote.
When there is a mission, we need the Spirit of God.
Kukiwa na kazi, tunahitaji Roho wa Bwana.
Graduates, I'm going to challenge you.
Ulimwengu utakupa changamoto.
All graduates who are graduating today,
Wahitimu walioko mahali hapa,
you need to pray for the Spirit of God to come upon you.
unahitaji kuomba Roho Bwana ashuke juu yako.
Nobody succeeded without the Spirit of God.
Hakuna alifanikiwa bila Roho Bwana.
You cannot succeed with your knowledge.
Huwezi fanikiwa kwa ufahamu,
You cannot succeed with your experience.
hauwezi fanikiwa kwa uzoefu,
But you will succeed when the Spirit of God
lakini utafanikiwa kwa Roho wa Bwana anaposhuka juu yako.
comes upon you. When the Spirit of God, when the Holy Spirit come upon you.
Na Roho wa Bwana, wakati Roho Mtakatifu anaposhuka juu yako.
We have one prayer tonight
Tuna ombi moja mchana leo, tunaenda kuomba kwa ajili yako.
to pray for you. We are not praying for you to receive anointing oil.
Hatuombi upokee mafuta ya upako,
We are not praying for you to use anointing salt.
hatuombi ili ukatumie chumvi ya upako,
We are not praying for you to use anointing soap.
hautakuomba ili utumie sabuni ya upako,
We are not praying for you to use anointing water.
hatuombi upokee maji ya upako.
We want to pray for the Spirit of God
Tunaenda kuomba kwa Roho wa Bwana.
to come upon you.
Roho wa Bwana ashuke juu yenu.
We need the Holy Ghost.
Tunahitaji Roho wa Bwana.
Moses needed the Holy Ghost.
Alihitaji Roho wa Bwana.
Elijah needed the Holy Ghost.
Elisha alihitaji Roho wa Bwana.
When all the apostles, they needed the Holy Ghost.
Mitume wote walihitaji Roho Mtakatifu.
I know you have been called by God.
Ninajua wameitwa na Bwana.
Some of you, you are apostles.
Wengine ni mitume, wengine wainjilisti, wengine wachungaji, wengine walimu,
Some of you, you are evangelists. Some of you, you are pastors. Some of you, you are teachers. Some of you, you are, we call them apostles.
wengine ni mitume.
Whenever you are called in any area,
Au eneo lolote ulioitiwa, unahitaji Roho wa Bwana ashuke juu yako.
we need the Holy Spirit to come upon you. Jesus needed the Holy Spirit.
Yesu alihitaji Roho Mtakatifu.
The apostles needed the Holy Spirit.
Mitume alihitaji Roho Mtakatifu.
Women and men of God,
Wanawake na wanaume wa kimungu, Roho Mtakatifu anaenda kutembea.
the Holy Spirit is going to move. Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
All those who came here, lift up your hands.
Wote ambao mko mahali hapa, inua mikono yako juu.
The Holy Ghost is coming upon you so that you may preach with power, so that you may teach with anointing, so that you may move with signs and wonders.
Roho Mtakatifu anashuka juu yako ili ukahubiri na nguvu, ili ukafundishe na upako, ili ukatembee kwa ishara na miujiza.
This generation, it needs a women with power.
Hii kizazi hiki inahitaji wanawake wenye nguvu.
This generation, it needs men with the fire.
Hiki kizazi inahitaji wanaume wenye moto,
It needs apostles with the fire.
wanahitaji mitume wenye nguvu,
It needs a prophet with the fire.
wanahitaji manabii wenye nguvu,
It needed pastors with the fire.
wachungaji wenye moto, wainjilisti wenye moto, watu wenye moto.
Evangelists with the fire. Bible teachers with the fire. Are you ready to catch the fire?
Uko tayari kupokea moto?
Are you ready to catch the fire?
Uko tayari kupokea moto?
Are you ready to catch the fire?
Uko tayari kupokea moto?
I speak right now.
Tamka sasa, mbingu zinaanza kufunguka, mbingu zinaanza kufunguka.
Heaven is going to open. Heaven is going to open. Some pastors, you help me this.
Wachungaji wengi nisaidie,
Because all of them, they are going to be baptized by the Holy Ghost.
kwa sababu wanaenda kubatizwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Some, they will not be able to
Kuna wengine hawataweza kusimama.
You will help them to lay them down.
Wachungaji, naomba muwasaidie.
You will help them to lay them down.
Mtawasaidia kuwaweka chini.
You will help to lay them down.
Utawasaidia kuwalaza chini.
Because of this power, which I feel it right now.
Kwa sababu nguvu inashuka sasa.
I'm counting 1 to 5 to 7.
Ninahesabu mpaka 5.
1 up to 7.
Ninaenda mpaka namba 7.
When I reach 7, you will say, I receive.
Nikifika namba 7, utasema napokea.
The power will come.
Na nguvu itashuka kama upepo, kama moto.
Like a wind, like a fire. 1,
1, 2,
lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
3, 4, 5.
3, 4, 5.
The power is coming.
Nguvu inashuka.
Power to heal the sick.
Nguvu ya kuponya viwete.
Power to raise the dead.
Nguvu ya kufufua wafu.
Power to raise the cripple.
Nguvu ya kufufua viwete.
Power the blind to see.
Kuamuru Yakariba, yakariba, yakaraba, yakaraba, yakaraba.
Impartation, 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 impartation. Touch.
Sharabashe,
Fresh anointing, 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 fresh anointing. Makete, makete. The mighty name of Jesus, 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 the mighty name of Jesus. Touch, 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 touch right now.
Kwa jina la Yesu.
You are a woman of God. You are a woman of God.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
You are a woman of God.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
You are a woman of God.
Wewe ni mwanamke wa Mungu.
The Lord has seen you.
Bwana amekutumia.
The Lord has seen you.
Mungu amekuona.
And what I see, nations, nations are waiting.
Utagusa mataifa na kungoja.
Nations are waiting.
Mataifa na kungoja.
Nations are waiting.
Mataifa na kungoja.
Nations are waiting.
Mataifa na kungoja.
Africa is waiting.
Afrika na kungoja.
Europe is waiting.
Ulaya na kungoja.
Asia is waiting.
Asia na kungoja.
And from today, from today, God is elevating.
Kuanzia leo, kuanzia leo, nenda inakuinua.
Is elevating.
Mungu anakuinua.
Is elevating.
Mungu anakuinua.
Touch, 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 touch in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Serererereba.
This is a woman of God.
Huyu ni mwanamke wa Mungu.
This is a woman of God.
Huyu ni mtumishi wa Mungu.
What God is going to use it to do for you.
Mungu anaenda kukutumia kwa mataifa.
God is going to use you.
Mungu anaenda kukutumia.
It's explosion.
Mungu anaenda kukuunganisha.
It's explosion.
Mungu anaenda kukutoa na kukuangaza.
Explosion.
Mlipuko.
Explosion.
Mlipuko.
Receive it.
Pokea mlipuko.
Receive it.
Pokea mlipuko.
Receive it.
Pokea mlipuko.
Receive it.
Pokea mlipuko.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
You are going to be a voice to nations.
Unaenda kuwa sauti kwa mataifa.
Father, the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Receive the power right now.
Sasa, sasa ninastamka, ninavunja kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo.
Right now. I break it. I break every chain. Every chain. Every chain. Loose her.
Achia, achia, achia.
Sir. Loose her.
Shapa pa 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 pa.
Karabas.
Shapa pa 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 pa.
Let me pray for everyone.
Nataka nitamke kwa kila mtu.
Everyone just put one hand on around your chest. Put one hand around your chest.
Weka mkono wako kifuani
Those who came to support these graduates.
na inua mkono wako juu moja.
And then I'm going to pray.
Na naenda kuomba.
Father, in the mighty name of Jesus, these are days for heroes to arise.
Baba, katika jina la Yesu, hizi ni siku na za mashujaa.
Lord, I know, I know, I know.
Bwana, ninajua kila mtu anayekuja kwenye kongamano
Everyone who came to this conference carries something for the world.
amebeba kitu kwa ulimwengu, amebeba kitu kwa mataifa, amebeba kitu kwa nchi na ulimwengu.
He carries something for nations. He carries something for the world. I pray for the women who are here.
Baba, ninaomba kwa wanawake walioko hapa, ninaomba kwa wanaume walioko mahali hapa, ninaomba kwa vijana walioko hapa, acha nguvu zako zinazovunja nira zishuke juu yao.
I pray for the men who are here. I pray for the young who are here. Let your power that break the yoke come upon them. Let the anointing that take away the burden come upon them.
Acha upako unaondoa mizigo ushuke juu yao katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Let them see signs and wonders
Waone ishara na miujiza,
following their life.
wakaone ukiwa hai ikiwafuata maisha yao, waone miujiza, waone uponyaji, kila kitu wanachofanya.
Following their life. Let them see miracle. Let them see healing in everything they do. Father, we thank you.
Baba, tunashukuru katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Clap your hands for Jesus.
Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Graduates, graduates,
Pigia Yesu makofi. Wahitimu,
what God is going to do with you
kile ambacho Mungu anaenda kufanya kwa ajili yenu
is unspeakable.
hakizungumziki, hakielezeki.
Graduates who are here,
Wahitimu walioko hapa,
what God is about to do through you,
kile ambacho Bwana anaenda kufanya kupitia ninyi
it is unexplainable.
Elezeki.
When I was praying for you,
Na nimeomba kwa ajili yenu.
when I was praying,
Nilipokuwa ninawaombea,
what I saw, there were walls ahead of you.
kile nimeona, kulikuwa na kuta zimesimama mbele yenu.
But the moment you were moving,
Wakati mnatembea,
those walls start to crash.
hizo kuta nikaona zinaanguka chini.
So as you are going back now,
Kwa hiyo unaporudi sasa,
as you are going back to your village,
unaporudi nyumbani,
as you are going back to your nation,
unapoenda kwenye taifa lako,
walls are going to fall before you.
kuta zinaenda kuanguka mbele zako,
Rocks are going to melt before you.
miamba inaenda kuyeyuka.
You are not a normal.
Wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida.
You are not a normal. You are going to move into supernatural.
Unaenda kutembea kwenye viwango vya kiungu,
And one thing which the Holy Spirit was telling me,
kitu ambacho Roho Mtakatifu ananiambia wahitimu walioko hapa, kuanzia leo
graduates who are here, from today, your spiritual realm is open up.
ulimwengu wako wa roho umefunguka.
Some of you see angels coming and going ahead.
Wengine mtaona malaika wanapanda na kushuka,
Some of you are going to meet Jesus in the dream.
wengine wenu mtaenda kukutana na Bwana Yesu kwenye ndoto,
Some of you, you are going to meet angels in your campus.
wengine mtakutana na malaika ndotoni,
Because you are a vessel of God.
kwa sababu ninyi ni vyombo vya Mungu.
So don't undermine yourself.
Kwa hiyo usijidharau.
What God has done in you today,
Kile ambacho Bwana amefanya juu yenu leo,
I saw fire moving from you everywhere.
ninaona moto unatembea umoto kila upande.
Fire everywhere. You are a woman of fire.
Wewe ni mwanamke wa moto, wewe ni mwanaume wa moto.
You are a man of fire. And if there are things you were doing and they were not succeeding,
Na kama kuna mambo ulikuwa unafanya hayaendi, kuanzia leo,
from today, you move from glory to glory,
unaenda kuhama kutoka utukufu kwenda utukufu, kutoka nguvu kwenda nguvu, kutoka upako kwenda upako, kutoka neema kwenda neema, kwa kibali kwenda kibali kikubwa, kutoka miujiza kwenda miujiza,
from power to power, from anointing to anointing, from grace to grace, from favor to mega favor, from miracle to mega miracle. Because God is with you.
kwa sababu Mungu yuko nawe.
God is with you.
Mungu yuko pamoja nawe.
God is with you.
Mungu yuko pamoja nawe.
Man of God, you are called as an apostle.
Mtumishi wa Mungu, wewe ni mtume wa mitume.
Even some they call you pastor, but you are an apostle.
Wengine wanakuita mchungaji, lakini wewe ni mtume.
And what I see from today,
Na kitu ninakiona kuanzia leo, sauti yako haitakuwa sauti ya kawaida.
your voice is not going to be normal voice. Fire! Everywhere, everywhere, everywhere.
Kila upande, kila upande, kila upande, moto wa Bwana
The fire of the Holy Ghost will start burning in you.
unaanza kuchoma ndani yako.
And I see you moving from one nation to another.
Ninaona unatoka taifa kwenda taifa,
From one nation to another.
kutoka taifa kwenda taifa.
Kakarabasha. Kakarabasha.
Jebekapakadies
Mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
The gift, the impartation gift, the gift of healing is coming upon you.
Ninaachilia upako, vipawa vya kuponyaji inashuka juu yako, vipawa vya uponyaji, kipawa cha karamu ya uponyaji.
The gift of healing. The gift of healing. Songea is going to be on fire
Songea inaenda kuwa na kuwaka moto kwa sababu yako.
because of you. You are going to be an extraordinary person.
Unaenda kuwa mtu sio wa kawaida.
Jatara. Jatara.
There is prophetic movement going on here.
Kuna mtembeo wa kinabii unatembea.
So what you have been desiring,
Kile ambacho umekuwa unatamani,
God is bringing it to you.
Mungu anakihitimisha kwako.
And He's going to release fire
Mungu anaenda kuachilia moto kuanzia leo, moto ambao hujaiuona.
from today that you have never seen it. When you start to preach, demons will start to reach.
Utapoanza kuhubiri, mapepo yataanza kulipuka.
When you start to preach, sickness will start to depart.
Unapoanza kuhubiri, magonjwa yanaanza kuisha kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus. So God has called you too.
Mungu amewaita ninyi wawili
And He's going to shake
na anaenda kutikisa ufalme wa giza kwa sababu kwa kupitia ninyi.
the kingdom of darkness because of you. You have been desiring for God to use you
Mmekuwa mnatamani Mungu awatumie kwa viwango vikubwa.
in a mighty way. Now the Lord is saying, this is the time.
Sasa Bwana anasema haya ni majira, haya ni majira, haya ni majira.
This is the time. This is the time. Fire!
Moto ushuke, moto juu, moto juu, moto juu, moto juu, shuka juu, shuka juu, moto, moto, moto wa Roho Mtakatifu unaanza kuteketeza ndani ya mifupa yao, ianze kuwaka kwenye mifupa kwa jina la Yesu.
Fall upon! Fall upon them! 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 Fire! Fire! Of the Holy Ghost! Start to burn in their bones. Start to burn in their bones. In the mighty name of Jesus. Please, if you can come here tomorrow,
Uje kesho,
we will also prepare food for everyone.
tumeandaa chakula kwa ajili ya kila mtu.
Tomorrow, I will speak to every person.
Kesho nitanena na kila mtu mmoja mmoja.
But I see people here are carrying treasures.
Ninaona watu wamebeba vitu vya thamani,
Treasures in their life.
vitu vya thamani kwenye maisha yao,
And that treasures, it needed to the people.
na hivyo vitu, lulu za thamani zinahitajika na mataifa.
So I will speak to every person who comes tomorrow.
Nitazungumza na kila mmoja atakayekuja kesho,
Because this is September to remember.
kwa sababu hii ni mwezi wa 9 wa kukumbuka.
God is taking you higher.
Bwana anakuinua juu.
God is taking you to a level that you have never been.
Mungu anakupeleka kwenye viwango ambavyo hujawahi kufika.
So I wanted to speak to everyone here.
Nilitaka nizungumze na kila mmoja mmoja hapa,
But now my time cannot allow me.
lakini leo muda hauruhusu.
But please, I beg you, please come tomorrow.
Lakini nakuomba njoo kesho.
Our service will start at 9 a.m.
Ibada yetu itaanza saa 3 kamili.
Come, be ready to meet with the Holy Ghost.
Njoo uwe tayari kukutana na Roho Mtakatifu.
We will prepare food, drinks, and water for you.
Tutaandaa chakula, vinywaji na maji kwa ajili ya kila mmoja kesho.
After there, we continue to pray
Baada ya hapo tutaendelea na maombi mpaka
until God fulfill what He has for you.
Bwana atimize kile alichonacho kwa ajili yako.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
So please prepare your offering.
Andaa sadaka yako
Then we give our offering.
tunapoenda kutoa sadaka,
And then that will be the end of our service.
na tutafikia mwisho wa ibada hii,
And this will be the end for today.
na tutaishia hapa siku ya leo.